Siku ya jana, siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov aliweza kuwasili katika jiji la New York huko nchini Marekani, na pia nikakuahidi ya kwamba nitazidi kukufahamisha kila ambacho waziri huyo atakiwasilisha katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa huko nchini Marekani siku ya Julai 16 kuamkia Julai 17 mwaka 2024. Moja kati ya kauli ambayo waziri huyo ameweza kuiwasilisha katika mkutano huo, amedai ya kuwa ulimwengu unapaswa kushughulikia sababu za msingi ambazo zilisababisha mgogoro barani Ulaya na mzozo unaoendelea nchini Ukraini. Amesema hivyo waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov alipokuwa akiwaambia mkutano wa mawaziri katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne huko jiji la New York nchini Marekani. Sergei Lavrov alisema hivyo inapaswa pia kufanyika hivyo ili kumaliza mgogoro kati ya Moscow na Kiev, ambapo pia kwapasa kuambatana kuondolewa kwa tishio lililotokezwa na Magharibi hadi usalama wa nchi ya Urusi. Masharti ya amani endelevu kati ya Urusi na Ukraini tayari yalikuwa yamewasilishwa na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambapo pia mwanadiplomasia wa juu alibainisha ya kuwa rais wa Urusi alikwisha kuelezea masharti ya Moscow ya kuanzisha usitishwaji wa mapigano hayo, ambapo inapaswa kuwa washiriki kuondoa kabisa wanajeshi wa Ukraini kutoka maeneo yote ya Urusi ikiwemo jamhuri za Donetsk na Lugansk na maeneo ya Kherson pamoja na Zaporizhia, na pia kujitoa kwa halali kwa Ukraini kujiunga na shirika la NATO. Mkataba wowote wa mwisho unapaswa kutambuliwa katika miji mikuu ya Magharibi na kufungua njia kuondoa vikwazo dhidi ya Urusi. Na pia Putin aliongeza hivyo na kudai ya kwamba ambapo pia Ukraini na watu wake kutoka ng'ambo hasa Magharibi walitupilia mbali toleo hilo la rais wa Urusi. Makazi yoyote ya kisiasa na kidiplomasia ya mzozo wa Ukraini yanapaswa kuambatana hatua maalum zinazolenga kuondoa vitisho kwa shirikisho la Urusi lililosababishwa na Magharibi, Lavrov alisema hivyo kwa UNSC wakati akiorodhesha hatua zinazohitajika kurejesha imani na utulivu wa hali kwenye uwanja wa kimataifa. Sababu za msingi za mgogoro ambao umezuka Ulaya zinapaswa kushughulikiwa mara moja na kwa wote. Urusi na Magharibi wanahitaji dhamana na makubaliano, waziri huyo alisema, na kuongeza kuwa ukweli mpya wa kijiografia katika bara la Ulaya na Asia unapaswa kuzingatia. Na pia kwa mujibu wa Lavrov alisema kuwa usanifu mpya wa bara wa usalama sawa na usioweza kugawanywa ulikuwa unaundwa barani. Salio la nguvu la kimataifa na la kikanda linapaswa kurejeshwa pia, pamoja na ukarabati ukosefu wa haki katika uchumi wa ulimwengu, kwani ulimwengu mwingi haupaswi kuwa na ukiritimba wowote katika udhibiti wa kifedha au fedha, biashara au teknolojia, alisema, akitoa wito kwa shirika la biashara duniani kufanyiwa marekebisho ili kuonyesha uzito halisi wa vituo visivyo vya magharibi vya ukuaji na maendeleo zaidi. Ambapo pia Urusi kwa muda mrefu imelaumu matarajio ya hegemoniki ya Washington na washirika wake kwa migogoro mbalimbali katika miongo ya hivi karibuni, ambapo mwezi Juni Rais Vladimir Putin alisema ulimwengu ulikosa fursa ya kuunda utaratibu bora wa haki na usalama wa kimataifa katika miaka 1990, ambapo Marekani na mataifa mengine ya Magharibi yaliamini wameshinda vita baridi na kukataa kuheshimu maslahi ya wengine. Njia hiyo iliyojidhihirisha katika sera ya NATO ya kutatua migogoro ambayo iliangukia kukishutumu chama cha wasichopenda dhambi zote na kuiponda. Putin alisema mfikio huo ulithibitika kuwa msiba. Kulingana na rais wa Urusi, pia alikanusha kuwa Urusi ndiyo tishio kuu kwa Ulaya, akisema kuwa hatari kubwa kwa mataifa ya Ulaya inatokana na utegemezi wao mkubwa kwa nchi ya Marekani. Na hizi ni moja kati ya kauli chache ambazo Sergei Lavrov ameweza kuzungumza katika mkutano huo wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa huko jiji la New York nchini Marekani. Taarifa zaidi pia, kama kutakuwa na uziada, basi JMTV itakufahamisha juu ya kile ambacho pia zitazidi kujiri katika kauli nyingi ambazo pia huenda zikaibuka kupitia mkutano huo wa mawaziri katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa huko nchini Marekani. Asante, hii Ni JMTV.